Before God. How many times do you disobey God? Disobey God? Ni vitu gani ambao Mungu amekuongelesha na ukakosa kufanya? Ni ahadi ngapi ambao umefanya mbele ya Mungu na wewe uliachana nazo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ingine tunabaki tunasema kwamba tunangoja Mungu, Mungu akuje. Sasa unaona mwaka umeenda, sijui nini, tunabaki tunalalamika. Ni mara ngapi umelalamikia Mungu? Ni mara ngapi umelalamikia wachungaji? Ni mara ngapi umelalamikia watu? Katika ile hali ya kulalamika, basi Mungu anaondoka kwako, anaipatia shughuli. Kwa sababu those people, we learn that those people who murmured before the Lord, they did not inherit the kingdom of. Bwana Yesu asifiwe. Waliolalamika hawakuingia katika nchi ya ahadi. Kwa Yesu nataka. By the way, nataka siku ya leo, hata ukienda kuomba, tukatubu kwa sababu ya kitu kinaitwa kulalamika. Kulalamika. Tunaweza ukasema kwamba tukuje tufanye hata kama ni tukuje kuosha kanisa, maybe mlikuwa watatu na unakuja peke yako, wale watu wengine wanakosa kukuja. Ha? Na umekuja. Hadi ukikuja, hakuna wakati wowote wa kulalamika mbele ya Bwana. Fanya ile kazi na umalize, wewe uende zako. Uende zako. Ngojea malipo inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tumeitia vitu fulani. Usitarajie kila mtu akafanye. Mungu anaangalia wewe. Ndio Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. But do not rebel against the Lord. Usilalamike. Na mwaka wa 2026. Kwa sababu najua mtu mmoja, nilikuambia mtu mmoja alikuwa, nilikupatia hiyo nini nyingine, nikamwambia mtu aliambiwa na Mungu atakuja kwa, na katika hali ya kungojea Mungu, sasa akatayarisha boma yake, kila kitu kikasafishwa vizuri, lakini sasa chakula ikaandaliwa vizuri, maana Mungu anakuja. Lakini akingojea Mungu akuje, kulikuja kamzee ambao hakuwa na viatu, kamechapa mbaya bofu, kanakaa vibaya, hakana maana. So alipokuwa anakaona akajua huyu anakuja kuchafua nyumba yangu, kumbe hajui Mungu anapitia huko kwangu leo. Bwana Yesu asifiwe. So akatuma anaenda kutoa, akatuma security, enda uondoe ule mtu, ule uchafu, rudisha na huko. Akaondolewa. Sasa masaa ikaenda, akakuja kuuliza Mungu, si ulikuwa umeniambia utakuja? Akamwambia nilipokuja wewe ulifanya nini? Ulinifukuza. So akabaki ngojea Mungu. Na wewe Amando 80% sure Mungu amekuwa anataka akutembelee. Wewe Yesu natayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametaka akutembelee mara si moja au mbili. Lakini unakuwa watu, unakuta kwamba wakati Mungu anataka kukutembelea, you are out of position. Uko katika hali ya kulalamika. Ushaacha kazi ya Mungu. Unasema hii kitu sijui fulani hafanyi, sijui fulani hafanyi, na mimi hata mimi sina hiyo wakati. Unabaki unalalamika. Basi unabaki kungoja Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki unalilia Mungu. Najua wiki hii nilienda, nilikuwa kwa mlima kuomba. Ukiwa nyumbani kwao, ukipangia katika nyumba yako, unakumbuka je, kanisa limeoshwa? Unajua asubuhi nilikuwa nimepitia pitia viti nilipokuwa na sasa walikuwa wanasimama kwenye pengo, wanamshikilia mikono. Atawe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanamshikilia nini? Kwa hivyo walikuwa pale bega kwa bega. Walikuwa pale wapi? Bega kwa bega. Wanamuinua mikono yao. Na walipokuwa anainua mikono yake, na yeye Musa alikuwa anashinda nini? Vita. Israeli ndio walikuwa wanashinda vita. Mikono inainuliwa ya Musa, nao Israeli wanashinda nini? Vita. Tatawe Yesu. Wezi tika aneza iwanga unafanya vizuri, na hata sitaki tupatie charity kazi mzito ya kuona kana kwamba ati watu wanaleta chakula kama vile awali tulikuwa tunafanya. Lakini hata ukiwa bado chakula haijaletwa, hata nikiwa kwa mlima naletewa ripoti, nasikia kwamba Beni anaenda anatafuta nyama mzuri, mwalimu wake, vitu vyake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi afanye nini? Mwanafunzi afanye nini?
Mwanafunzi afanye nini? Aletee mwalimu wake vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ti ndeto ya Ngai. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini wanga unafanya hivyo. Kwa kweli wangolie mwanana wanga unafanya hivyo. Haya, wachana, atajibu ile wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Utajibu ile wakati mwingine. Sasa ingine unakuta kwamba Mungu anaweza akakubarikia. Akiwa amekubariki, saa ingine sio makosa unasema ati kana kwamba laundi wacha mama avalie kakiatu. Kama ingine niliona aliletewa mzuri na chairlady wetu. Anasema wacha tupelekee mama ile kiatu mzuri. Unaangalia kitu. Na huyu mtu jamaa anasema kwamba mzee anasema ndiye abariki, akaletewa ile kitu ambao moyo unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu anafanya nini? Anapenda. Yule mzee mmoja ambaye wale matajiri wakubwa wa hii Tala, wale matajiri wakubwa.